Ah, sasa mbona hivyo vitu vidogo vidogo tu natakaga ununenune.
Kaka, mimi nataka vile viatu bwana. Tulivyoviona kule afu kaniambia hela umeacha nyumbani waleti.
Ah, takununulia. Jirani kwema?
Kwema jirani.
Sasa mbona hivyo viatu vitu vidogo vidogo nakwambia. Kuhusu viatu limeisha, utavaa sendozi nini, nitakununulia hadi bikini. Umesikia? Afu mwezi huu huwezi amini sasa. Nimepanga tununue gari.
We.
Auishi mwaka. Sikia. Wewe kaoge afu utanikuta hapa Mnyamwezi nini nimepoa.
Baby, viatu vyangu haviingii maji. Naomba basi nikaogee hivyo.
Hasa nataka uoge hivi mimi nivae hivi. Huoni kama majirani watanihisi mazingira fulani namna gani, wataona kama mi udugu wao. Mtoto wa kiume unavaaje hizo? Sikia sasa. Basi nisubiri hapa mimi nikakuchukulia nikulete nyingine, sawa? Mimi navaa nyingine nakuletea hii. Alafu ili mfuko ili litupe huko. Dakika moja eh? Dakika moja. Aya, nikisi niamini. Utanivurugaga ubongo.
Bwana, basi kanifulie.
Naona mnafua fua.
Jirani. Shoga yetu mambo.
Hey, poa jamani. Safi.
Sema wewe mzuri. Asante. Hizi nywele ni za kwako au ni zile za kubandika? Ila shoga yangu, samahani kwa nitakachoenda kukwambia. Najua ni ukweli mchungu unaoumiza, ila upokee tu ukusaidie. Hivi shoga, na uzuri wote huu umekosa wanaume wenye hela wazuri wa kutembea nao mpaka unakuja kutembea na kile kikaragosi. Samahani, unamwona bwanako yule? Dada yule ni malaya. Sio malaya tu, yule kashindikana. Yaani humu uani kote humu hamna sehemu. Yaani hata ukigonga chumba kile kile wote watakwambia sifa zake. Na sifa zake ni hizi hapa. Yule ni malaya. Yaani yeye kwa siku hamna sana. Anaingiza wanawake 6 7. Weupe, weusi, wanene, wembamba. Yaani yeye hachagui wanawake wazuri, wabaya wote wake. Kwa siku ya leo sasa, hii nakupa, chukua hiyo. Wewe ni mwanamke wangapi? Wanne leo tu. Imagine. Alafu tuna wasiwasi huyu bwana sio msimu. Kuna siku tunafanya usafi kule nyuma ya dirisha lake kule nje, tukakuta kopo la dawa. Tuna wasiwasi dada. Sasa cha kuambiwa changanya na cha kwako cha kichwani. Si tumekwambia kwa uzuri kama wanawake wenzio. Kwa heri, usinitaje, sipo. This man. Waombea kazi shoga yangu, siku moja nitakuja kusutwa mimi. Jirani.
Uko poa eh?
Jirani.
Ah, ndara hizi hapa. Kaoge chimama wangu. Maichununu. Sema nakupendaga wewe kimwili chako ulivyo wewe. Umenisumbua sana kwenye kukutongoza. Ngoja basi nikae nazo hizi. Umesikia au nije tuoge wote? Ah, toto hakika nakwaga na viaibu aibu vyao. Ngoja nimsubirie hapa. Ngoja nimsikilizie. Baby. Ah, jirani vipi? Mwenye nyumba akaniulizia.
Alafu nilisahau kukuambia kaja jana akakutafuta vibaya mno.
Ah, mwenye nyumba mwenyewe msumbufu, namwambia kila siku tunapigishana makelele, badili mlango nipigie rangi nzuri, hataki. Mimi nataka nihamie kwenye apartment.
Sema jirani wewe naye unazingua bwana. Yaani wewe kwenye swala la usafi mzito. Yaani kule manyumba yako kule umejaa uchafu balaa. Ah.
Sasa si mimi nawapaga hela ya sabuni.
Sio sababu. Mara moja moja wewe fanya au uongo udugu wangu.
Anatoa hata hela ya soda basi.
Au wanawake wake wanawaleta humo wamsaidie.
Wewe wanawake gani?
Yaishe jirani.
Malizia kujipaka, afu nimiminie hapa nikupake nikufanyie masaji kidogo uone. Wasukuma sio kwamba story tu zile, hatupo romantic, tupo romantic mpaka kimasaji.
Nipishe nataka kuvaa.
Eh?
Nipishe nivae.
Nikupisheje sasa yani? Wewe umesema ukaoge afu urudi hapa kidogo nije nifyakanyue niambulie chochote.
Nipishe nataka kuvaa, siko sawa.
Ah, kwa utaki tena ndabangule.
Mbona unakuwa hivyo? Basi kama upo sawa, si tukae hapa tu utulie kwanza.
Niache, nataka kukaa peke yangu.
Unataka kukaa peke yako? Basi nakupisha naenda nje ukae huku, ukikaa sawa narudi. Sikia basi bibi, uje na
Basi kama shida, acha nikavae kwa wale wadada.
Sasa unaenda kuvaaje? Basi nakupisha uvae basi kama ni shida kuvaa. Baby, kwani shida nini? Wewe umeniambia na Dabangula. Kwani nimemuuzi wapi?